Ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa Muharram, ni moja katika siku ambazo zafaa kila Muislamu azikumbuke na kuzitaja, hasa pengine kwa kutaja na kukumbuka tukaweza kurudisha yale mazuri tuliokuwa nayo na kubadilisha hali zetu zikawa zitakuwa ni hali bora zaidi. Ahbabi fillah, inna fil hijrati an-nabawiyya min Makkah ila al-Madina al-Munawwara durusan adhiman, kuna mafundisho makubwa katika safari ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi kutoka katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Madina. Tudhi'u lana at-tariq wa turshiduna ila sadad, mafundisho ambayo kwamba yanatung'arishia njia ambayo kwamba ilojaa giza na inatuongoza katika njia ya sawa, fi umuri dinina wa duniana, sawa upande wa dini na sawa upande wa dunia. Saatanawalu alyawm thalatha durus mustafada min hadhihi alqissa alazima. Muda wetu mchache huu tutaupatiliza kueleza faida tatu zilizopatikana katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, tukichukua aya zinazotoka kwenye Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi wa ala alihi. Ad-darsu al-awwal, somo la kwanza ambalo kwamba tuweza kusoma katika safari hii ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi wa ala alihi ni somo gani? Ni at-tawakkul ala Allah ma'al akhdhi bil asbab, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Lazima tuendelee kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala, huku upande wa pili tukiwa hatutosahau al-akhdhu bil asbab, kuchukua hadhari na kuchukua sababu zinazoweza kutufanya sisi tuweze kufaulu katika maisha yetu. Tumtegemee Mola, na hatutofaulu zama zetu hizi, lazima tufuate sababu zile zile waliofaulu waliotangulia, nazo ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu. Msikilizeni Mola Subhanahu wa Ta'ala asema vipi katika kuhadithia tukio kama hili. Min a'zami al-ibadati al-qalbiyya atawakkul ala Allah, ndio katika ibada kubwa zaidi tunaoifanya katika nyoyo zetu. Waqad tajalla dhalika biwuduhin fi hijrati nabii, ibada ya kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala iko wazi katika safari hii tukufu ya hijra ya kugura kwa Bwana Mtume Muhammad. Allahu Jalla Jalaluhu atuambia katika suratu Tauba, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Mola Subhanahu wa Ta'ala akijaribu kutuwekea wazi kuwa sababu ya kufaulu hii safari ya hijra ni kumtegemea yeye, ahadithia pale Bwana Mtume alipomwambia Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda, idh yaqulu li sahibihi, pindi alipokuwa au asema kumwambia rafiki yake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala uko pamoja na sisi. Kila mmoja katika sisi maneno haya ayapitishe katika moyo wake. Kila mmoja katika sisi ajaribu kuzungumza haya maneno na ajikumbushe kila wakati kuwa la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu uko na sisi. Wacha shida zote unazopambana nazo katika hii dunia, matatizo yote unayo ya face, basi usisahau maneno haya kuyakariri, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu uko pamoja na sisi. Hadhihi al-aya tudhhiru lana kaifa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mutawakkilan ala Allah mutma'innan biriayatihi wa nasrihi. Aya hii yatufundisha vipi kiasi gani Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alivyokuwa amemtegemea Mwenyezi Mungu, na alikuwa na utulivu mkubwa sana na kuwa na hakika kabisa kwa yeye uko kwenye mikono ya mtu ambaye kwamba aweza kumhandle, mikono ya mtu ambaye kwamba anaweza kumtizama na kumtunza na kumwangalia kila anapomhitajia. Ahibati fillah, Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari wa Muslim alipomwambia Sayyidina Abu Bakar Siddiq katika tukio hili la hijra, akimwambia ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, ewe Abu Bakar, wadhania nini wewe kwa watu wawili ambao kwamba watatu wao ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Una wasiwasi gani? Kitu gani kitakufanya wewe ubabaike ikiwa sisi tuna hakika kuwa Mwenyezi Mungu ni watatu wetu? Tunapokuwa hapa msikitini, Mwenyezi Mungu uko na sisi. Popote tunapokuwa hatuko peke yetu. Ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Wadhania nini tukiwa sisi hapa tuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hadha yubayinu anna at-tawakkula ala Allah la yani tark al-asbab. Hapa napenda nitanabahishe kitu. Haimaanishi kuwa sisi tumtegemea Mwenyezi Mungu basi tusichukue sababu za kujikinga na kujihifadhi, ikawa sisi tutakuwa tumtegemea Mola Allahu Jalla Jalaluhu peke yake. Sivyo, hayo si mafhumu ya sawa. Lazima tufahamu kuwa bal al-akhdhu biha wal-i'timadu ala Allah fi nafsi al-waqt. Jambo la sawa ni kuwa tuchukue sababu. Ikiwa wewe wataka upate riziki yako ya halali, tumia mikono yako, utafute chakula chako kwa mkono wako, kisha baadaye mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uangalie kama hutofanikiwa. Haiwezekani ubakie nyumbani, haiwezekani ulale kisha udai kwa wewe wamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu na wazee wangu, al-akhdhu bil asbabi wal-i'timadu ala Allah ndilo jambo ambalo kwamba ni muhimu. Msikizeni Ibn al-Qayyim asituambia, at-tawakkulu ala Allah min a'zami al-ibadati al-qalbiyya, kumtegemea Mwenyezi Mungu ndiyo ibada ya moyo tukufu zaidi. Sasa hivi kila kitu watu wanategemea pesa au wanategemea influence, wanategemea nguvu, wanategemea teknolojia, wanategemea, lakini hakuna kitu muhimu kama kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atuambia al-Imam Ibn al-Qayyim, at-tawakkul ala Allah min a'zami al-ibadati al-qalbiyya wal-hijratu kanat a'zamu mithalin litawakkuli ala Allah. Na hijra ya Bwana Mtume ndio ulikuwa mfano mzuri zaidi uliotuonesha vipi mtu anaweza kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini maa al-akhdhi bil asbabil mutaha, pamoja na kuchukua zile sababu ambazo kwamba ulizonazo, mithlu takhtiti al-jayyid, kama kujiandaa. Ukitaka kufanya jambo lazima ujipange. Wasairu laylan, kama Mtume alivyokuwa amejipanga vizuri safari yake ya hijra, akasafiri katika usiku ili aweze kufanikiwa. Walisti'ana bidalili tariq, kisha hakusema kwa mimi ni mtume, mimi nalindwa na Mwenyezi Mungu namtegemea yeye, bal alichukua mtu ambaye kwamba ni hodari kwa kuzijua njia za kuweza kumfikisha katika mji wa Madina ili aweze kufika kwa rahisi na aweze kupenya, asiweze kuonekana na wale Makureishi wa Maka. Hii yatosha kuwa kwetu sisi ni fundisho kwa Bwana Mtume alikuwa mbali amtegemea Mwenyezi Mungu, lakini vile vile akichukua zile njia zinazostahiki, zile zinazofaa. Hakusema basi ya Rab, mimi nitaka kwenye kiswala unipeperushe mpaka nifike katika mji wa Madina. Angeweza kufanya hilo, lakini atufundisha sisi sote, huwezi kufaulu katika hii dunia mpaka ujipange, mpaka ufanye yale ambayo kwamba huwezi wewe utakuwa na ilmu bila kwenda chuoni kusoma. Lazima usome ndio upate ilmu. Huwezi wewe kuwa tajiri mpaka uwe hard working, ufanye kazi vizuri ili upate pesa, ili uweze kumiliki kile ambacho kwamba unataka kukimiliki. Huwezi ukakaa msikitini ukaomba Mungu, ya Rabbi nipe gari, nipe nyumba, bila kufanya kazi na kutafuta riski za halali. Hivi ndivyo alivyokuwa akitufundisha Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi wa ala alihi. Ahibati fillah. Ad-darsu thani al-ukhuwa wat-taawun. Katika masomo tunayoyasoma au tulioyapata katika hijra, kugura kwa Bwana Mtume, ni al-ukhuwa wat-taawun, undugu na kusaidiana. Ayuha almuslimun, inna al-ukhuwa fil islam wat-taawun ala al-birri wat-taqwa min ususi binai almujtama almuslim, ni katika msingi umoja wetu, kusaidiana kwetu ndio msingi wa jamii yetu, ndio msingi wa kujenga jamii ambayo kwamba ni ya Kiislamu yenye kufaulu. Mola atuambia, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Asikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu akituelezea kuhusu hijra ya Bwana Mtume, atuambia walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim, wale walioandaa, wale ambao kwamba waliojiandaa, ambao walijipamba na iman, yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliokuwa wakifanya nini, walokwenda, watu wa Madina.
Sababu ya kuweza kufaulu Bwana Mtume kulikuwa na mapenzi baina ya Muhajirin wal Ansar. Ansar ni wale wa Madina, Almuhajirin ni wale waliotoka katika mji wa Makka waliofuatana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi. Sababu ya kuweza kufaulu nini? Yuhibbuna man hajara ilaihim, ni mapenzi waliokuwa nayo watu wa Madina kuwapenda watu wa Makka. Aya hii yatufundisha kuwa hatuwezi kufaulu mpaka mwanzo tutangulize mapenzi baina yetu. Na mfano wa hilo ni mfano la baina Abdurrahman bin Auf na Saad bin Rabi'. Abdurrahman bin Auf alipofika katika mji wa Madina, yeye akiwa ni katika Muhajirin na Saad bin Rabi' alikuwa ni katika Ansar. Bwana Mtume akaunganisha baina Saad bin Rabi' na Abdurrahman bin Auf. Saad bin Rabi' akamwambia Abdurrahman bin Auf, kila changu tutagawanya nusu kwa nusu, 50%, nusu mkate. Mpaka mwisho akamwambia, tegua katika wake zangu nilionao, yule unayemtaka basi nikugawanyie nawe nikupatie mke mmoja na mimi nibaki na mke mmoja. Hivi ndivyo mahaba na mapenzi yaliokuwa baina ya masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi. Qala Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Hajar asema, rehma za Mwenyezi Mungu zimshike, al-ukhuwatu fil islami asasu bina'il mujtama, undugu katika Uislamu ndio msingi wa kujenga jamii. Walhijratu kana nuqtatu tahawul fi bina'i mujtama'in mutamasikin ya'tamidu ala at-ta'awuni wal mahabba baina afradihi. Na kugura kwa Bwana Mtume ilikuwa ndio mwanzo wa kubadilika na kujenga jamii ambayo kwamba imeshikana, jamii ambayo kwamba imeshikana ikitegemea kusaidiana na ikitegemea mapenzi baina ya wanajamii. Somo la mwisho tukimalizia ni as-sabr wa thabat fi muwajahati ash-shadaid. Somo la mwisho la hijra ni kitu gani? Somo la mwisho katika safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi ni kusubiri. Ametufundisha namna gani mwanadamu Muislamu afaa awe na subra wa thabat, tena uwe na ukakamavu, si kusubiri nusu nusu, ukitishiwa kidogo ukaanza kubabaika. Fi muwajahati shadaidi, katika kupambana na matatizo. Ayuha al-ahibba fillah, inna sabra wa thabat fi muwajahati shadaidi min a'zam sifati allati yuhibbu an yatahalla biha almu'min au yajibu an yatahalla biha almu'min. Ni katika sifa muhimu sana kuwa na subra na kuwa na msimamo ambao afaa mu'min ajipambe. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fakhshaynahum fahum la yubsirun. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika safari yake hii ya hijra, Makureishi wako mlangoni wanataka kumuua, wanataka kumaliza, aliwasomea aya hii akimtegemea Mwenyezi Mungu akisema, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fakhshaynahum fahum la yubsirun. Akawafanya wale waliokuwa wakimsubiri, wale walikuwa wanataka kumua wasiweze kumdhuru, kwa sababu alikuwa akimtegemea Mwenyezi Mungu na sabr aliyokuwa nayo ya hali ya juu. Imamu Nawawi rahimahullah asema alhijratu an-nabawiyya tubrizu ahamiyata as-sabri wa thabat fi muwajahati shadaid. Hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeweka wazi kabisa umuhimu wa kusubiri na kuwa na ukakamavu katika kupambana na matatizo. Wa kaifa anna Allaha yaj'alu ba'da al-usri yusra liman yasbir wa yahtasib. Vipi Mwenyezi Mungu vile anavyobadilisha mazito yakawa mapesi kwa yule ambaye kwamba atamtegemea Mwenyezi Mungu. Enyi ndugu zangu na wazee wangu, hakika hijra ya Mtume ina mafundisho makubwa sana. Tukimalizia khutba yetu ya leo, napenda kwa uchache kabisa nizungumzie matukio ambayo kwamba yaendelea kuchipuka kila siku na matatizo ambayo kwamba tunaopambana nayo na mambo yanayotendeka yanayotokea. Nafikiri sote tunajua kwa nchi yetu sasa hivi haina waziri, nchi yetu sasa hivi haina waziri wa barabara wala wa ardhi, ni nchi iko tu tangu jana rais alipotangaza kuvunjwa kwa baraza la mawaziri. Hakika hili lina mafundisho makubwa sana kwetu sisi na lina mazingatio makubwa. Usijione umefika pale ulipofika ukaona wewe ndio ushafika, bal ujue mwenye kupanda kisha baadaye yashuka. Moja katika mafundisho makubwa. Kwa nini yametokea haya ya kutokea? Yametokea kwa sababu watu walikosa imani, mawaziri walijisahau, wakawa hawachapi kazi, hawana kazi wanaofanya. Imefika kiwango waziri anakwenda kwenye TV aonesha ye avaa saa ya shilingi 900,000. Unajua 900,000 pesa ngapi? Ni saa inayovaliwa na waziri wa Kenya. Ajilaki mbele za watu. Akiulizwa kiatu chako unachovaa ni kiatu cha pesa ngapi?
Asema kiatu changu ninachovaa ni kiatu cha shilingi 80,000. Belti yako hii, belti ya suruali, akiulizwa avaa belti ya pesa ngapi, asema navaa belti ya shilingi 50,000. Ndani ya Kenya watu njaa, watu hawana chakula, sukari za panda bei, mafuta yapandishwa kila siku, kila mtu taabani hali yake, kila mmoja akifika leo tarehe ngapi? Tarehe 11 pengine mpaka leo au tarehe 12, kuna watu mpaka leo hawajaweza kulipa kodi ya nyumba na tarehe 12. Waziri amejisahau, aona yeye ashafika. Kwa nini yakatokea haya? Ni kwa sababu ufisadi ulikuwa umepita mpaka katika nchi yetu. Kila mmoja amekuwa hajielewi, hajitambui. Hakuna haki yoyote utakao kuipata bila kuhonga. Hata ukitaka kwenda hospitalini pia mpaka uhonge, mpaka utakuwa walipa NHIF. Mimi mwenyewe amenipata hayo, lakini ukienda hospitalini upati matibabu, utaambiwa NHIF yako haifanyi mpaka ni inpatient peke yake, outpatient haifanyi, na ilhali kuwa wewe walipa kila mwezi. Haya ndio yalofanya yakapelekea yote haya. Vile vile katika sababu iliyosababisha matatizo haya ni kuwa watu walikuwa wakiteguliwa si kwa qualification, ilikuwa ni wapambe. Mimi madamu nimeingia nitategua yule aliyekuwa akinipigia kampeni. Sikuwa huyu afaa wala ana ujuzi wala ana uzoefu, basi kwa sababu ni mpambe wangu nitampatia wizara. Haya ndio katika matatizo yaliyosababisha mpaka hapa tulipofika. Na katika sababu nyingine iliyosababisha haya yote ni ukabila umepita mpaka. Imekuwa watu wateguliwa kwa sababu wao ni shareholders. Mimi madamu natoka katika kabila fulani, basi mimi ndio shareholders. Wale makabila madogo madogo wote hawakuwa na thamani yoyote. Haya ndio sababu yakatokea kama haya yaliyotokea. Mbali donda sugu kubwa zaidi ambalo kwamba ndilo lililofanya yote haya yakatokea, maandamano, watu wakauliwa, ni ufisadi umepita kiasi. Maombi yetu kwa rais, ni nafasi nzuri hii. Baraza la mawaziri limevunjwa, utegue watu ambao kwamba wataka kufanya kazi. Ufisadi uwekwe kando, ukabila tuupigeni vita. Kila mmoja ana haki katika nchi kama hii. Hakuna kabila dogo wala hakuna kabila kubwa. Sote ni Wakenya na kila Mkenya ana haki sawa. Hakuna Mkenya daraja ya kwanza wala daraja pili wala daraja ya tatu. Ikiwa tunataka tufaulu, ikiwa tunataka tuende kwa amani na tuweze kupata maendeleo, basi ni lazima kwanza kabisa kutakuwa na usawa katika kila jambo na kila hatua inayochukuliwa. Ni fursa nzuri. Na mimi nataka wale mawaziri waliokuwa wakifanya ufisadi na ikathubutu kuwa wao walifanya ufisadi, basi ni wajibu watukuliwe hatua. Tena watukuliwe hatua kabla hawajateguliwa hao wengine, kwa sababu mtu yote ajue kuwa kutakuwa na accountability. Mtu yoyote ambaye kwamba atakaye kutegua kushika ile nafasi ajue nikifanya makosa basi naweza kufungwa na naweza kuwekwa ndani. Haitoshi kufutwa kazi peke yake. Mwenyezi Mungu inshallah ahifadhi nchi yetu, Mwenyezi Mungu aizidishe amani, Mwenyezi Mungu atupe utulivu, Mwenyezi Mungu aturahisishie maisha, Mwenyezi Mungu atengenezee mambo yetu, Mwenyezi Mungu awaongoze viongozi waweze kufanya yale ambayo kwamba yalokuwa sawa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.